Nataka nikusomee kitabu leo, sitaeleza mambo mengi sana. Nataka nikusomee kitabu hii itatumalizia ibada ya leo. Sasa tusome Yeremia 3:15. Evangelist, tupatie Yeremia 3:15.
Maandiko katika kitabu cha Yeremia sura ya 3 kuanzia mstari wake wa 15. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu,
Ngoja. Nitawapa nini? Sema na sauti. Mungu anasema atatupatia nini? Wanaofanya nini? Wanaompendeza moyo wake.
watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Watakaowalisha nyinyi kwa maarifa na fahamu. Inamaanisha maarifa hayo na ufahamu sisi tutapewa tukiwa wachungaji, halafu tutafanya nini? Tutawalisha. Nataka mtu anisomee Kizungu. Nataka Kizungu yake ndio inataka kuinaeleza. That's why mwambie tusome Kizungu. I'll give you
And I will give you pastors
pastors
according to mine heart,
according to my heart.
which shall feed you with the knowledge and understanding.
They will feed you with what? Knowledge and okay.
Understanding.
My people perish for
Lack of
Twende pole pole. My people perish for what?
Lack of
Now God is saying, I will give you my pastors who will do what? Who will feed you with what?
Knowledge.
With knowledge and understanding.
Standing.
So if the people are perishing, and what is making these people to perish is lack of knowledge. And God is saying, now I will give you my shepherds, the pastors. Now, when these pastors come, they will feed you with the knowledge. So that means they have come with a solution to make sure that what you are going through as a result of lack of knowledge, they will feed you with knowledge. There is a knowledge that you will need. Kuna knowledge ambayo utahitaji ndio uweze kufanya vitu fulani wa fulani wa fulani. Maisha, kuna vitu ambavyo tunahitaji na hatuwezi kuvipata wakati hatuna knowledge. Na knowledge hii Mungu sasa wakati anataka kuvipeana hivyo vitu, anaweka hiyo knowledge, ameiweka kwa watumishi wake. I will give you my pastors according to my own heart, and they will feed you. Watawalisha, watawapatia hii hekima. Hii sio yao, hii wamepewa na Mungu. Unataka upokee vitu fulani bila knowledge, utaumia. You will suffer. The first day kununua gari, nilikuwa najua gari ukinunua ni mafuta tu unaweka peke yake. Sasa sisi tukanunua gari, tukatoka Mombasa tukakuja, tukasunguka, tukaanza kusunguka nayo tu. Mwezi ukaisha, mwezi ukaisha wa pili tukamaliza. Miezi ilipoelekea karibu miezi 6, ndio nikaulizwa, unapeleka gari service? Nikauliza ndio nini? Nikasema huwa napeleka car wash. Juu nilikuwa najua service ni kupeleka gari ifanye nini? Ioshwe. Hiyo ni service. Sasa hata sikuwa najua tena hata hiyo car wash bado kuna aina karibu 5 ya kuosha gari. Mimi nilikuwa nafikiria nikipeleka gari wananiambia najua kuosha ni 250. Wanakuambia tuoshe aje? Naambia osha kila mahali. Kumbe kuosha kila mahali, wataosha engine iko na pesa yake, wataosha underwash iko na pesa yake, wataosha na body na iko na pesa yake. Sasa mimi sijui, sikukuwa na knowledge. Nikienda kuosha gari wananiambia 2100. Mimi naona kama naanza kupigana huko. Wananiambia hapana, umeoshewa hii. Kumbe nikajua oh, kuna kuosha gari ifike hapa ulipe 200, kuna kuosha gari ifike hapa, kuna pressure, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Na kuna ile kupeleka service. Unapoenda na gari, kumbe usipopeleka service hata inaenda mpaka ina knock engine. Mimi sikuwa najua. Nilikuwa najua the only fluid ya gari ni mafuta na oil.
Sasa kuna service nikajua bas. Sasa nimejua ni oil pia inawekwa kwa, inabadilishwa. Ikabadilishwa. Kumbe siku ingine nikienda nasikia steering imekuwa ngumu, wakaniambia kuna mafuta pia iko hapo. Inaitwa power steering. Ambia ni nini? Wakaniambia pia inanunuliwa. Nikasema hiyo pia. Nikaanza kupata kumbe kuna vitu vingi unapokuwa na gari, kuna power steering, iko sijui na mafuta sijui ya nini, iko sijui na mafuta sijui ya nini, kuna mpaka na ya brake, sijui kuna ya nini. Oh, kumbe ziko hizo zote. Hey, mimi nilikuwa najua gari, ukikaa kwa gari hivi inajua inatafuta barabara. Hata siku nilikuwa nafundisha mama kuendesha gari, karibu hata nimchape kofi. Juu yeye anakaa anafinya mafuta. Namwambia si upendua, anasema oh, ni mimi nafaa kupendua. Juu yeye alikuwa anajua gari ukikaa na unasema tu naenda Western, hiyo gari inajua barabara tu, inaondokea magari zingine, inaenda tu hivyo inafika Western. Knowledge. Hakuwa na knowledge, sikuwa na knowledge. So kwa maisha, if you don't have knowledge ya kitu fulani, you can suffer. What do you want to do in this world? Do you have the knowledge of that thing? Uko na knowledge ya hiyo kitu? Like you say you want to become a man of God, there is a knowledge that comes with that. If you don't have that knowledge, uko tu na Biblia na sauti na unaombanga sana, hiyo haitoshi. You need to have enough knowledge about the ministry. Enough knowledge. Ujue, oh, ujue kuna kanisa inaregistiwanga na ikiregistiwa kila mwaka unafanyanga returns. Ujue. Unajua, oh, kila mwaka nafaa enda kwa Societies of Kenya nipeleke returns. Lazima uende kwa serikali uwaambie, huu mwaka nimekuwa na watu fulani, hawa watu wametoa sadaka ya pesa fulani. Lazima uende kwa gava ueleze. Wewe unajuanga tu kuanza kanisa ni unakuwa na kanisa, unavaa koti kama ile ya Timothy, unakuwa wewe ni pastor. Watu wanaanza kusema mchungaji, wanakuheshimu. There is a knowledge that comes with that again. So hata iwe hapa saizi, huyu jamaa katoka hapa amekaa, wewe unaona tu unasema huyu kijana anakaanga hapo mbele anaringa, anafikiria yeye ndiye anaweza kaa hapo mbele peke yake. Oh, anajifanya brown, anajifanya amenyoa kama Mkamba, unaanza kumtusi. Si mimi nakutusi, ni hao sasa. Si mimi. Ati huyo kijana amekondea hapo mbele kama sijui nini. Wewe unaongea hivyo, lakini huyo jamaa katoka hapo amekaa saa hii. Hii microphone haitaongea. Did you know that? Akatoka tu hapa amekaa. Huyo Eli akatoka hapa saa hizi. Wakati tunawekelea kawimbo, I think mliona last Tuesday vile tuling'ang'ana. Eli alitoka hapo, J Price akafanya nini? Akakaa hapo. Ni kama saa hizi uchukue Eli uweke kwa hii sound na uchukue J Price uweke kwa piano. Vitu zitasumbua. Kwa sababu wako na different knowledge ya vitu tofauti tofauti. So mtu ukitaka kufanya kitu lazima uwe na knowledge ya hiyo kitu. Ukitaka kukemea mapepo lazima uwe na knowledge ya mapepo. I'm telling you. Ukitaka kushika pesa lazima uwe na knowledge ya nini? You will never have money if you don't have the knowledge and the discipline ya pesa. No matter how you pray, hata kama wewe ndio unaombanga malaika wanashuka, malaika watashuka, but you will continue to be poor. Umewahi notice most intercessors ni maskini? Hebu chunguza uone. Intercessor wengi wanakuanga wamesota. Wengi wao, kwa sababu wanafikirianga maombi tu, ukishaomba pesa zinakuja. You need the knowledge of money. Hii ni kama ina, sihubiri venye unataka, si ndio? Sawa, acha nikuhubirie venye unataka. Let me give you the knowledge, mahubiri unataka. Hii mwaka utaenda China. Si mpige makofi. Hii mwaka utaendesha magari. Sema amen. Hii mwaka utapanda ndege. Kama haujui kuna visa, haujui kuna vitu zinaapplywa, haujui unafaa unaenda wapi, hautapanda ndege. You need the knowledge. Sijui kama nasaidia mtu ama sisaidii mtu. So my simple question is, unataka nini leo Mungu akutendee? Do you have the knowledge? Kevo, kama unataka bibi, for example, unajua kuwa na bibi pia lazima kuwe na knowledge ya mwanamke. Knowledge. Uwe na knowledge. Ladies, you need to have the knowledge ya mwanamke. Juu anaweza amka tu aongei na hujamkosea, ama amke anaongea, ama amke tu aanze kuimba. Lazima uelewe. We kama huelewi, utatoroka umwache hapo. I'm telling you the truth. Wewe unafikiria mwanamke, mke sio girlfriend. Mke na girlfriend ni vitu viwili tofauti. Mke ni mtu unamwambia nipatie kikombe, akwambie si uko na miguu.
Girlfriend mwambie nipatie kombe, atakuletea na mapenzi. Mpaka hata atapiga magoti akwambie, "Oh my gosh." Girlfriend hata akitaka kujikuna, amekunwa mahali, hawezi kujikuna ukiona. Unaweza jikuna mbele ya boyfriend kweli? Huwezi. Kakikuja una mpango yani hata wewe huwezi jikuna mbele ya girlfriend. Kama ni hapo unaweka mkono polepole unajaribu kukabila. Yaani hutaki uone. Lakini mke ni yule anatafuta post ile iko na rough rough. Uko hapo. Naenda tu hapo. Hurr, hurr, hurr. Anaje huyo ni mtu is a different person. So you need to have a knowledge. Unavaa uwe na knowledge. Girlfriend hana kitambi, ako flat. Mke ni mtu kitambi imeshatoka na amekatakatwa ma stretch mako huku. Lazima si kama mnaelewa vitu. Lazima useme, oh, kumbe anakaanga hivyo. Wewe unafikiria utaoa tu akae hivyo. Hapana. Now if you don't understand that, utamwambia it's like unaona kama uli make the wrong decision. Utaanza kutembea mtu kusema, "Pastor, nionee kama nilioa the right person." Si kukuonea, ni knowledge ndio haukuwa nayo. And I will give you shepherds who will give you what? The knowledge. They will feed you. Naonanga mtu asipohudhuria ibada na mshangaa anasema, yani huyu mtu anaelewa maana ya shepherds. Umesikia sasa, I will give you the shepherds and these shepherds they will feed you with knowledge. Wacha kutaja mambo ya Prado kwanza. Do you have the knowledge ya hiyo Prado? Spare yake ikitoka hivi imeenda garage, iwezi toka na less than 20,000. Ikiingia hivi ikitoka inatoka 20,000. So hizi vitu nataka jiulize, niko na knowledge ya hiyo kitu? Number 2, kama sina hiyo knowledge, hiyo knowledge inatoka wapi? Hebu soma hiyo kitabu tena tusikie hii knowledge inatoka wapi. Leo nakusomea vitabu mbili tu, mimi namaliza, nakaa hapa kwa meza, nahudumia watu wachache hivi, tunaomba, Mungu anatenda mambo yake, tunamaliza. Aha.
Maandiko katika kitabu cha Yeremia sura ya 3 kuanzia mstari wake wa 15.
Nataka usome kwa Kizungu. Sasa nataka kila mtu asikize kwa sababu nimefunza kuhusu knowledge. Sasa nataka usikize vizuri ili itakusaidia hiyo. Twende kazi.
And I will give you pastors.
And I will give you what?
Pastors.
I will give you Pastor MK.
According to mine heart.
According to my heart. So pastors hawapeanwangi kulingana na watu. You cannot rate a pastor basing on how many people hate him. Basing on how many people love him. Like you meet with the two people, they hate each other. Na, you pastor kama si pastor, watu kuna nimekuwa mtu anasema anamchukia. You rate a pastor according to the heart of God. He's saying, nitawapatia pastors according to my heart, not according to the heart of the people, according to my heart. Yani sisi ni project ya Mungu.
Which shall feed you with knowledge and understanding.
Now, What is the work of these pastors? To feed you. Not to feed you with usikuje nikupe pesa ya rent. My work is not to feed you with rent or food. It's to feed you with knowledge on how to get that rent. To feed you with knowledge on how to get that food. Sisi si wa kupea watu samaki, sisi ni wa kupea watu ndoano ya kutoa samaki. Sasa wewe haujawahi jua kwamba unahitaji kufanya kitu fulani na kina knowledge yake. Na wanadamu wengi hawataki kupata knowledge ya kila kitu. Wewe uliponunua hiyo simu yako ilikuwa na manyo? Kama ulinunua second hand, wachana na kusema ilikuwa na manyo. Nauliza mtu mwenye alienda kwa duka kanunua simu mpya, ilikuwa na karatasi ya kuonyesha venye unaitumia? Uliisoma? Nani amewahi nunua line sim card? Inakuanga na karatasi almost page 4, hizi ndio? Unasomanga hizo pages? Sema kweli, umeisoma? Si, kwanza ukifungua tu hivyo, oh, ndio hii karatasi, hii inakuanga ya nini? Unaweka kando, toa laini. The only thing ni hapa pa pin. Na unasema kuna kakilo kale kadogo, unasema weka hii in case ipotee, utaona wapi? Hapa. But hauna haja ya kusoma knowledge, lakini ile siku utaanza kufanyiwa fraud na hiyo simu, Ndio utajua umuhimu wa hiyo karatasi ni gani. So vitu vingi watu hawajui kuangalia. Hata hiyo nguo umevaa inakujanga na instructions. The only instructions ladies huwa wanafuata ni instruction ya kutunza nywele. Ametoka salon hivi, akilala usiku. Mama yetu ametoka salon, alienda salon juzi. Mimi naona tu kitu socks kwa uso inanipiga tu hivi usiku. Sasa ni nini imetoka wapi? Imefunga tu kama pembe imerefuka hivi. Anaambia nimefunga inatunza nywele. Ladies, I'm telling you, ladies can protect nywele. Usiku analala 3 hours anafunga nywele kwanza, anataka kulala 3 hours, hiyo ni ya kufunga tu nywele. Ladies, what if you transfer hiyo vile unatunzanga hivyo, unafuatanga hiyo masharti hivyo. Now you transfer sasa kile nakufunza hapa. I'll give you shepherds. Shepherds ni wachungaji, pastors. These people, they will feed you with knowledge. When you meet with the man of God, be ready to receive the prayer, but also uchukue pia the knowledge. When I stand here and I'm talking, ukitaka kujua uko na kasoro, unataka nimalize haraka hii maombi, nikae chini nianze kufanya unabii. Uko na kasoro. Lakini mtu mwenye ukitaka kujua maombi yangu yatafanya kazi kwako, unajua wakati wa mafundisho. Wakati nafundisha unaona inakuingia, unaona it's like okay, unarekebika, unaona iko sawa, unaona hii ni yangu, unaona hii ni, yani unaona hii, lakini wakati unaona ni kama amaliza haraka haraka, it's wasting time. Ujue bado uko na safari. Enda weka wimbo ya bado safari bado, uimbe kwa sababu uko na safari. You need to be fed with knowledge. Sasa kuna vitu lazima uwe na knowledge yake. Ukiwa mgonjwa na hauna knowledge ya hayo magonjwa, what will happen to you? You die. Let us say today someone is HIV positive. Mtu mwenye ako HIV positive na anajua ana haki, anaweza ishi miaka mingi, mingi sana hata mpaka azeeke kuliko mtu mwenye ako HIV positive na afanye nini? Na ajui. Because hawezi kucontrol the viral load kwa mwili wake. The viral load ambayo kwa mwili wake hawezi kuicontrol. Sasa niliambia mwingine akasema wewe unapimanga, una testing status zako, akasema ah, yeah. Siwezi pima. Akaniambia siwezi pima. Wacha tu nikufe waseme nimerogwa, lakini siwezi kupima. Nikamwambia, now why do you die when you can control this thing? Why should you die now? Why should you die? Mbona ukufe and you can control it? You can test. So when you know, when you understand, you'll be able to control, to manage yourself, because you already have the knowledge. You already have the knowledge. Have the knowledge. So everybody who is here, anything you want to have in life, you need to have the knowledge. Uwe na knowledge ya hiyo kitu. Uwe na knowledge ya kile kitu ambacho unataka kutumia, kupata. Iwe ni pesa, Freddy, huwezi pata pesa yenye iko beyond knowledge uko nayo. Hiyo ndio watu hawajui. Pesa mingi umeshika ngapi? Ni mingi umeshika ni ngapi? Uliza, ask your neighbor. Ukitaka kujua kuna watu hawana knowledge ya pesa hapa. Na leo nataka nikupatie knowledge, hata kama nitakupea kwa maombi kiroho, lakini you must go with the knowledge ya pesa. Ukitoka hapa, knowledge should be in your hand like this. Nisomee Second Chronicles chapter 20 verse 1. Now let me tell, wacha nikushangaza about now another thing about the shepherd. Uelewe kitu hapa hivi. Unajua wacha kudharau wachungaji. Si umeona kuna knowledge fulani huwezi pata. There's a knowledge you can never get. It is coming from a man of God only. Knowledge ya mapepo, knowledge ya magonjwa, kuna vitu tu, kuna magonjwa yasiyopona, kuna vitu tu ziko tu, kuna vitu tu mashida tu. There is no university that can teach you that. It's only the school of the Holy Spirit peke yake inakufundisha, then you understand, then you have the knowledge. After you have that knowledge, inakuwa rahisi sasa wewe kuanza kupita katikati. For example, kama uko na maadui, usipo understand if you don't have the knowledge, usipoelewa maadui ambao uko nao, utapigwa maisha yako yote. Sasa hii ukitoka mbio uende kwa police station uwaambie kuna majambazi wako na bunduki, wako mahali fulani.
The police hawezi kukuja kama vipofu. They will want, watakuuliza wako na bunduki hizo zinakaa aje. They will want to know. Adui huyu ambaye tunaenda kupigana na yeye ana silaha ya aina gani? Huwezi kuja kupigana na mtu ako na AK47 na wewe umekuja na pistol. Inawezekana? Si atakufunua kichwa tu vizuri. So lazima uunderstand adui ambaye anapigana na yeye anapigananga vita gani? Anatumianga nini? Kama ni waganga anaendanga waganga wa aina gani? Kama ni uchawi, uchawi wake unafika kiwango gani? Kama ni vitina, vitina ya huyu adui iko kiwango juu. Watu hawajajua vitina ni mbaya hata kuliko uchawi. Kama ni vitina, vitina yake inafika wapi? So that ukisha understand huyu adui yako mahali fulani, if you have now the knowledge, you are able now to win the battle. Hebu nisomee.
Second Chronicles chapter 20 verse 20. And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said,
Now listen. Kuna watu waliamka asubuhi kwenda kutafuta, wakaenda Tekoa, wakaenda wapi, looking for life, looking for green pastures, looking for healing, looking for favor. But there is a man called Jehoshaphat akasimama na akawaambia hivi. He told them this.
Hear me, O Judah,
Hear me, Judah, hear me.
and ye inhabitants of Jerusalem.
And all who lives in Jerusalem.
Believe in the Lord your God.
Aya, twende pole pole. Believe in who? You are God.
God.
In the Lord you are God, and you will.
Your God. So shall ye be established.
Okay. To be established ni kufanya nini? Kuwekewa misingi imara. Like you've been, umekuwa, yani umesettle, there is a foundation already. So any foundation to any man, any woman, any living creature is coming from who? From God. You have to believe. You have to believe in God and you are established. Like to establish anything, you have to believe in God. Alafu
Believe his prophets,
now there's another statement ambayo inasema now you have, haifiki tu hapo, wacha kusema naogopa tu Mungu na ujimoto peke yake. Believe his prophets and
so shall ye prosper.
Prosper. Prosperity inakuja na nani?
Manabii.
You never knew that. Hujaijua gari inakuja kutoka kwa hii meza. Hii imekaa. Gari inakuja kutoka kwa hii meza hii. Hebu soma tena wasikie vizuri, waelewe hii. Hii mambo ni magumu. Nilisema nahubiringi mambo magumu ambayo watu wanaweza kuanza kuelewa kabisa.
Kwa Kiswahili, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Tekoa.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema,
Yehoshafati akasema nini?
Nisikieni, enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika.
Amini Mungu wenu, Mtadhibitika. Unaposema mtu anasema ana msingi amedhibitika, inamaanisha ana msingi imara, amesettle vizuri, sawa sawa. Lakini unapoingia mahali Mungu anakuweka now to prosper, kupanuka katika maeneo hayo. Umekuja Kitengela, umemanage vizuri, umekuja Nairobi, kule unakaa uko sawa, lakini when it comes now to prosper, you believe in what?
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Nani? Na nani apende kufanikiwa? Nani apende kufanikiwa? Ati atufanye nini ufanikiwe? Amini? Yaani tumeanza na the first book ambayo imesema I have the knowledge. Na unaona inaunganishwa tu because God has given us the knowledge that will make people not to perish, because the same God is saying my people perish for lack of knowledge. Now, na kitabu ambacho mtumishi wa Mungu yamesoma kinasema nitawapatia wachungaji ambao watawafeed na hiyo knowledge. Now, hawa wachungaji wanapofeed na hiyo knowledge, these are the prophets. You have to believe in them because after they give you this knowledge, now it is coming with the prosperity. You can never prosper without having the spiritual backup. Spiritual backup ya Wakristo ni the prophets. Hiyo ndio spiritual backup yetu. Acha nikusaidie uelewe.
Ngoja nikusaidie uelewe. Ukitaka kununua shamba leo, unataka shamba saa hii, uko na pesa milioni 10. Unataka nini? Shamba. Unataka shamba kabisa. Saa hii unataka shamba. Unafanya nini? Unatafuta mtu anaitwa broker. Ukitafuta broker, uwe na shamba unauza ama unataka kununua shamba. Ukitafuta broker, kazi ya broker ni kutafuta wateja na wauzaji. So broker kazi yake ni kuunganisha mwenye shamba na mwenye pesa. Maana mtu huyu maisha yake yote amesomea hiyo kazi. Yaani yeye ndiye yeye akiamka asubuhi ni kufikiria hii shamba ndauza aje. Ukienda kwa status zake ameweka, ukienda wapi ameweka, kwa Facebook page yako utapata ziko. So huyu mtu kazi yake anatafuta mnunuzi. So anapata mnunuzi kwa haraka. Lakini wewe unapotaka kuuza shamba na useme hata wewe mwenyewe uanze kutembea, utaenda wapi? Utaenda kutangaza wapi? Ukijaribu kuweka kaposta hapo nje useme unauza shamba, unakuja asubuhi kameng'olewa. Lakini huyo huyo broker akiweka akang'olewi, kwa sababu watu wanamjua huyu ni broker. So broker sasa ana link mwenye shamba na mwenye pesa. Ukitaka kununua gari, if you want to buy a car today and you want a good car, lazima utafute mtu mwenye ako na knowledge ya gari. Wewe uko na pesa, unataka mastarehe, unataka gari. Lakini hilo gari unapoenda tu utapatana na ukipatana broker mwingine ajue wewe ni mjinga, sasa atakugonga vizuri sasa. Atakwambia sasa, hii gari iko sawa, hii gari iko sawa. Wewe ukinunua hata utafika utaona imechemka engine, imefanya kitu fulani, lakini kwa sababu umesha sign agreement ya kwamba umenunua gari, itarudishwa? Hairudishwi. Broker hujakuwa naye. Lakini ukiwa na mtu ambaye anajua, saizi ukiuliza broker mashamba hapa ni pesa ngapi, atakwambia hapa ina range pesa fulani. Ukimuuliza mahali fulani, atakwambia hapo ina range pesa fulani. Lakini wewe kama hujui, unaweza pewa na higher even price ambayo hautaelewa, because there's a broker ambaye anaweza kusaidia hapa katikati. So Mungu ameweka in a way that ukitaka kutengeneza nywele, hata kama wewe ni mrembo namna gani, hata kama wewe ni mrembo, wewe ni unakaa ndio malaika kwa hii dunia, lazima uende kwa salon. Sawa? Ukae hapo chini, mtu mwingine aje azungushe hicho kichwa for 2 hours or for 1 hour, ndio ikuje style. Huyo mtu ndiye anaelewa kile anafanya. Wewe umemwambia tu ndio hii, lakini there is, for you to look good on your head, there is another person ambaye anahitajika. Huyu mtu anahitajika, atakuja kusaidia kutoka sasa hapo, ndio nywele yako ikuwe sawa. Hebu fanya hivi, enda kwa nyumba uende ujisuke, alafu ukae, itakuwa smart. Enda nunua pisi, uenda kwa nyumba, ni pisi ama ni nini? Ni jipisi, palanga, inaitwa aje kwa, ni pisi ama ni pisi? Jipisi, eh? Ni? Patia Mela aseme hii maneno hii, unajua sasa mimi hii mambo, si unaona mimi nimenyoa kipara. Sasa ukiniambia hizo vitu nitajulia wapi? Mela ni braids. Braids. Haisuru, mimi hata sitajua nini. Si lazima nijue. Lakini ndio uende, si unaona sasa mimi hata siwezi enda kununua kwa sababu sijui. Nitashinda nikiuliza watu wakiniambia unasema nini? Unasema nini? Lazima ukuwe na mtu ambaye anaelewa knowledge ya hiyo kitu iko namna gani, akusaidie. Utarealize ya kwamba kwa kila sehemu na kwa kila sekta kuna mtu ambaye already ako pale anaelewa. Anaelewa vizuri sana. Basi kwa mambo ya kiroho usipeleke kwa chief. Leta wapi? Kanisani. Sisi sasa ni specialists wa kiroho. Ndio maana tunasema prosperity ni utajiri ambaye inakuja na backup ya ulimwengu wa kiroho. Wa shetani, nabii wa shetani ni mganga. Manabii wa shetani ni waganga. Those are called the witch doctors, the sorcerers, the sangomas, the whatevers. How? Wa Mungu sasa ndio the prophets. Sasa there is something that you need. Why do you think umekuja kukaa hapo na hiyo muda mrefu yote? Kwa sababu kuna mtu ambaye akiita tu jina lako, there is a way anaweza scan apate shida. Umeelewa sasa? Sasa wewe scan hiyo? Huwezi? Acha nikwambie tu kweli.
Hii kitu nikikuweka hapa ukae taka sekunde kabla nihesabu 1 mpaka 12, utakuwa umesweat, utakuwa umejikojolea hapa. I'm telling you. Because ukikaa hivi kwanza uzito wa malaika unakuja juu yako hivi. Hebu nichunguze nikiwa hapa, hata sauti yangu sio hiyo ile natoa nikiwa hapa hivi. Huwa nafikiria sasa nimebadilisha, unafikiria nimeenda nikasema sasa nimebadilisha sauti hapa hivi. Never. There is a burden that comes with it. Sasa wewe nikikuweka kwa hii kiti, nikiweka hii kiti sema, sio rahisi. It's starting here. Wewe jiulize kwa nini sikuja hata hapa Jumapili. Jumapili niko huko. Yaani kama kuna siku niko nayo ngumu sasa kwa sababu ya ule uzito ule uko kwa higher altar ni Jumanne. Mambo ya kiroho huwezi amka leo na ukakuwa unaona, lazima wakulee. So unapoona mtu amefika kiwango nimefika hiki, an experience spiritually both, na ameona mambo mengi katika ulimwengu wa kiroho ambao nikikutamkia kitu ninajua kitatokea kwa sababu sijaamuka leo na nikasema nakuwa pastor. It's a process. So you need a prophet. Do you need to prosper? Because prosperity is coming now. Is you believe in my prophets, you prosper. I'll give you shepherds who will feed you with knowledge. Kuna information you will never know. I'm telling you. Kuna vitu utawahi jua mpaka uambiwe. Mungu anapofunua kitu kwa mtu fulani, hana mazoea ya kufunulia watu wote. Yeye huwa anafunulia mtu mmoja ama wawili. Hawa watu wachache watawaelimisha wale wengine. That is how God operates.